Kwa majina naitwa ndugu Ivan Samson Moshi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Lakini wakati tunaelekea kuadhimishwa kuzaliwa kwa CCM na kutimiza miaka 46 tangu kuzaliwa kwake, sisi Umoja wa Vijana cha kwanza tumeamua kufanya maadhimisho haya ya kimkoa kwenye wilaya ya Moshi Vijijini. Na moja ya activities ambazo tunafanya Moshi Vijijini ni pamoja na kuotesha miti. Kwa sababu tumechagua kuotesha mti, tunaona athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ulimwenguni kote. Kwa hiyo lengo kubwa ni kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, kuotesha miti kwa ajili ya cha kwanza kulinda vyanzo vya maji, lakini cha pili kufanya mvua zinyeshe. Maanake tunafahamu bila miti bila nini kupata mvua ni jambo la ligumu sana. Kwa hiyo tumeamua kuotesha miti ili iwe ni sehemu ya hamasa kwa vijana mkoa wa Kilimanjaro, kwa wanafunzi, kwa rika lote kuwa na ile hali ya kuotesha miti ili kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Asanteni.
Hali ikoje mpaka sasa ukiangalia?
Hali sio mbaya, tumeotesha miti mingi, lakini tunatoa rai kwa vijana wote, ndugu waandishi mko hapa, na nyinyi tungependa tuone kupitia vyombo vyenu vya habari na media zenu mnahakikisha mnahamasisha watu wapande miti kwa sababu athari zinaonekana. Na kwa bahati mbaya zaidi, hata sasa hivi mlima wetu ambao unapatikana Kilimanjaro, kwa watafiti wanasema ifikapo 2050 basi ile theluji itakuwa imepotea. Yote yanasababishwa na nini? Ni athari za tabia mabadiliko ya nchi. Kwa hiyo tuhamasishe jamii, rika zote, wakina mama, vijana, watoto, wanafunzi, kwenye taasisi za dini na makanisa wazidi kuotesha miti ili kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.